Sasa huwezi kuziangalia bila kuweka mkono mfukoni. Sasa hebu naomba sio na upige nao hivyo. Wakati na harusi sasa maharusi Uhuru Suleiman bwana, hebu Uhuru njoo, Uhuru njoo. Uhuru njoo bwana, Uhuru. Unajua sio, unajua kitu kimoja kizuri sana bwana na kikubwa ni vizuri sana ku appreciate bwana. Naomba kwanza tumpige makofi Uhuru. Naomba tumpige makofi Uhuru jamani. Uhuru Suleiman ni mchezaji wa kimataifa bwana, international. Lakini bwana alikuwa anacheza kama mtu wa kawaida kawaida tu anafanya hivyo na hiyo. Lakini sasa hivi imekuwa ni ajira. Sasa hivi yuko South Africa bwana. Kama hapa tuongeze makofi bwana mengi sana. Kwa sababu bwana familia zetu sisi mtoto anacheza cheza unamkataza, hebu kasome, kasome. Lakini ameonyesha nguvu ya kipaji bwana. Na kwa sababu leo bwana Uhuru Suleiman bwana ameniambia yupo hapa kocha ambaye alimfundisha kabisa, ni serious kabisa, yani kocha kabisa, yani kipindi hicho yeye akiwa hajui kabisa yani. Unaona bwana, ni kweli?
Ndio yupo.
Yaani kipindi hicho hata daladala 20 hazifiki.
Alikuwa anapiga mbili.
Mbili tu hivi. Sasa huyu jamaa, hebu niambie nifundishe kucheza mpira. Maana naweza kucheza mambo mengine. Nifundishe kucheza mpira jamani. Nende hata Kenya hapo. Sasa anaitwa nani?
Miss Chilemba.
Hamisi Chilemba.
Chilemba.
Bwana Hamisi yuko wapi? Hebu Hamisi aje hapa mbele. Oza. Asante. Asante. Bwana wewe ulikuwa bwana. Bwana huyu alikuwa anaokota mipira au mchezaji kabisa? Midfield. Serious? Huyu hapa. Bwana sasa bwana Hamisi Chilemba kwanza nani akata anacheza mpira nini? Ulimuonea mbali? Kwanza ulimuonea kwamba huyu bwana ninamuona huyu anaenda international.
Nimeanza kumuona kaka yake.
Naye alikuwa anacheza mpira.
Alikuwa hatari sana.
Bwana, hivi hamna mpira hapo jamani? Wewe ingepatikana na nani hata tuone draft bwana. Alikuwa anacheza kabisa.
Alikuwa hatari kaka yake.
Bwana ya kweli hayo?
Ah, wenyewe ndio wanajua.
Na hata huko anakofanya kazi sasa hivi naye anacheza mpira sema wakurushe, nimechukua tu bomu linarusha. Sasa wewe mama kuchukua bomu unapiga piga daladala jamani. Si kwa unaweza kumwona huyu na wewe wakati anacheza huyu wewe ulikuwa kwa
Angalia tu.
lakini ulijua kabisa kwamba hii inaweza kukufikisha mbali.
Yaani alhamdulillah.
Bwana ni hatari. Huyu naye kwa anacheza nini?
Huyu midfield kisheti huyu.
Ila huyu kwa afya hii alikuwa kipa au nani? Sababu unajua mtu mwenye afya hii anatakiwa kaa golini, yaani unanielewa eh? Sio unanielewa sababu unajua anaruka, anataka anajua anataka mpira kumbe kitambi chake. Lakini ni noma huyu kiseti. Noma kabisa.
Piga huku na kule. Mimi midfield shirt. Napiga huku na kule. Huyu hapa alikuwa ni bwana harusi leo, alikuwa ni fullback. Kwa hiyo alikuwa anajua shughuli zangu vizuri. Kwa hiyo huyu kocha wangu siwezi kumwacha kwa sababu ametufundisha wote sisi hapa.
Bwana, unajisikiaje ukiona nani bwana umeratisha? Sababu huyu jamani noma sana bwana South bwana. Nafanya kazi nzuri sana. Na of course we are very proud bwana. Kwanza wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri kwamba matunda yangu yameonekana.
Sasa nzuri, mimi nafikiri na wadada nini kujifunza hata kucheza lede. Sababu wafundishe. Yaani ni kusudi. Sasa fresh wana. Wadada wanaenda kucheza lede. Maana wadada wanataka lede.
Kwamba ni mdogo kiakili, kimwili tu, lakini kiakili naona akili yake ni kubwa sana. Sasa nataka niahidi kitu kimoja. Nataka niahidi kama gunia 50 hivi za mahindi. Nataka waje wachukue siku yoyote ili apate chakula kidogo. Sasa na kama gunia 20 hivi za mahindi, za marage, samahani.
Ni kama gunia 5 za mahindi ya makande. Yale mahindi yaliyokobolewa ili hapa waweze kupata makande na ugali. Shemeji yangu hapa apikiwe chakula kidogo, mambo ya mazuri. Lakini kingine nataka niahidi upendo ambao hautaka uishe milele na milele. Huu upendo wangu nautoa moyoni kabisa mbele yenu hapa, naahidi. Naahidi kuwapenda wote na kuwathamini. Asante sana.
Ongea vizuri. Kuna gunia 50 za mahindi. Sasa mimi kwa nasema hivi, wewe kaka umeahidi upendo na nini, umeongea upendo hapa, umeahidi. Sasa mimi yani ninachofanana na bwana harusi na mimi mwenyewe mfupi na nini. Sasa angalau hata gunia 2 tu za mahindi. Jamani wewe mtaki nyie wote vyuma vimekaza. Angalau gunia 2, mimi mwenyewe binadamu. Naweza zifuata mwenyewe. Angalau gunia 2 hata na moja ya maharage.
MC Pilipili iwe ni maarufu sana. Ila kuahidi kama debe 5 tu za mahindi. Kupata mahindi sio mchezo. Lazima uumie kidogo. Kama debe 5 tu hivi.
Kwa hiyo bwana harusi mmemuumiza kwenye mahali eh? Ndio mnaweka sawa. Bwana naomba tuwapige makofi.
Yangu sio pesa. Kwa sababu Hussein ni kaka yangu, lakini sijawahi kumuita kaka hata siku moja. Tumeishi kama pacha. Hussein amenitunza, nimemtunza, amenilea kama ndo baba yangu, kama ndo mama yangu. Lakini pia kwa upande wangu vile vile nimejaribu kufanya kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba Hussein anafikia malengo yake. Moja ya malengo ambayo yananipa faraja ni kuona leo Hussein amenifuata baada ya mimi kufunga ndoa miaka 7 iliyopita. Na hapa mnaoiona ni familia yangu, tuna watoto watatu, huyu ndo mke wangu. Zawadi yangu kwako Hussein, nafikiri itakuwa ina manufaa sana kwako na familia yako mpya. Nikisema nikupe pesa leo, naweza kesho ukaja ukaniambia bwana, hizi hela nimezidondosha au kuna kitu nilifanyia. Mimi nampatia Hussein kiwanja chini ambacho kina tofali tayari 4,500. Kwa hiyo fanya jitihada, mshirikishe mkeo, nunua simenti, anza kupiga block. Karibu sana katika ulimwengu huu.
Makofi jamani. Bwana Uhuru mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo inabidi na mimi angalau zawadi unavoguswa. Jamani naomba tutulie jamani, kutoa ni moyo. Kwa hiyo unavoguswa hata mimi mwenyewe sina kiwanja, hata tofali moja nitashukuru kwa sababu mwenyewe ni binadamu. Unaanza na hii? Kimungu. Tunashukuru. Bwana kaka na moyo mzuri yani wa utoaji yani. Kaka na moyo mzuri huyu. Kaka unataka kutoa nyingi, nyingine tutawazana na hivi M-Pesa South Africa. Sasa mimi namba yangu 0754 41 55 42. M-Pesa. Nashukuru. Picha tayari jamani. Mmeshamaliza? Picha mmemaliza jamani, atoa South Africa. Mama naomba mrudi hapo. Piga tena, piga tena.
Huyo ameingia leo. Aondoka hata kesho, kesho kutwa aondoka. Aondoka kesho. Kesho aondoka. Kaja na ndege huyo. Maana mimi mara mwisho ndege najua kunguru tu. Sasa nani? Wale masomo, karibuni sana.